Mtazamaji, hii ni Kusaga TV kutoka katika kijiji cha Mbomai kilichopo kwenye wilaya ya Rombo Tarakea mkoani Kilimanjaro. Tumekuja kuripoti taarifa za mwanamke Beatrice Minja. Mama huyu ana umri wa miaka 49, ambapo siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 alishambuliwa na mtu ambaye inaeleza kwamba alikuwa ni mtu wake wa karibu, kwa maana kwamba mtu ambaye alikuwa na mahusiano naye. Tumefika kijijini hapa, tumezungumza pia na wananchi wakieleza mengi kuhusiana na matukio ambayo alikuwa anayafanya mwanamume huyu ambaye amehusika na mauaji ya Beatrice. Inaweza kwamba kabla ya tukio hilo la mauaji amekuwa akimtishia mara nyingi marehemu, lakini kuna wakati ambako aliua nguruwe kwa kuwakatakata na mapanga, lakini vile vile kuku. Lakini licha ya kwamba jitihada mbalimbali za kesi hizi kwenda polisi katika kituo cha polisi cha Tarakea, hakuna hatua zozote ambazo zilichukuliwa. Lakini pamoja na hayo, mtuhumiwa huyo ambaye kwa sasa pia ni marehemu alikuwa akimtishia kumuua, lakini baadaye sasa alikuja kutekeleza adhima yake hiyo tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Baada ya tukio hilo, Beatrice alipelekwa hospitalini, katika hospitali mbalimbali, lakini baadaye akapelekwa katika hospitali ya KCMC. Huko akafanyiwa operation karibia tatu, lakini jitihada mbalimbali za madaktari zilikwama. Hatimaye Beatrice akafariki dunia. Lakini leo tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, Beatrice anapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Alipigania uhai wake kwa siku 49, ambapo tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2023 alifariki dunia. Lakini inaeleza kwamba katika hospitali ile ya KCMC kuna deni ambalo lilikuwa linadaiwa, lakini kwa mujibu wa taarifa wanaeleza kwamba deni lile tayari limeshalipwa na serikali ili ndugu achukue mwili na kuja kupumzishwa leo. Lakini kwa sasa ni ibada ambayo inaendelea kwa ajili ya kupumzisha Beatrice. Lakini tumezungumza na watu mbalimbali wakilaani tukio hili ambalo limetokea kijijini hapa, huku wakiitaka serikali pamoja na jeshi la polisi kufanya operesheni maalum katika eneo hili kwa sababu matukio yamekuwepo ni mengi mfululizo katika eneo hili. Mimi ni Kusaga, mwandishi wa Wananchi.
Naitwa Pamela Masai, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mbomai, ndio, na ni rafiki wa karibu sana na Beatrice na ni mwanajumuiya mwenzangu. Nikiwa hapa kijijini tunasali jumuiya moja. Hili tukio limenigusa kwa namna ya tofauti sana. Kwanza ukiachia mbali kwamba alikuwa ni mtu wangu wa karibu, lakini pia kama mwanamke, lakini mbaya zaidi ni namna ambavyo amepitia maumivu makali mpaka mauti yanamkuta. Hicho ndio kitu ambacho kimenigusa sana. Lakini kama kiongozi nimeguswa kwa sababu ninaamini Beatrice kuna uwezekano mkubwa sana asingefikwa na mauti kama kungekuwa na uwajibikaji wa kutosha. Kumekosekana uwajibikaji kuanzia ngazi za viongozi wa serikali mpaka jeshi letu la polisi, na ndio maana ndugu yetu huyu alifikwa na kilichompata. Kwanza, kwa nini nasema hivyo? Huyu mtu aliyotekeleza mauaji ni mtu ambaye kihistoria ukitembea katika kijiji hiki utasikia stori nyingi sana zinazomhusu, lakini ana historia ya matukio mbalimbali hapa kijijini. Lakini ukienda mbali zaidi ni mtu ambaye sio mara ya kwanza kumtishia marehemu. Amekuwa akimtishia mpaka anafika hatua anapanda fensi ya nyumba hapo, anaruka anaingia ndani. Na Beatrice aliwahi kuripoti kwenye vituo vyetu vya usalama huko kulalamika namna anavyotishiwa, na ilishafika kipindi, kuna kipindi alimjeruhi, lakini vyombo husika havikufanya justice ya kuhakikisha ya kwamba huyu mtu wanamshughulikia kwa kadri inavyostahili. Hatujui ni kwa nini huyu mtu alikuwa anashindwa kushughulikiwa kwa staili ambayo inastahili kama raia mwingine wa Tanzania. Sababu tunajua sheria zetu za Tanzania ziko wazi. Hayupo mtu yeyote au raia yeyote mwenye haki ya kutoa au kumdhuru mtu yeyote yule. Hayupo, hata kama umekosewa.
Hauna uhalali wa kumdhuru mwenzio. Kwa hiyo kinapotokea kuna raia anatekeleza mambo kama hayo kwenye jamii na ananyamaziwa, anafumbiwa macho, watu waliopo ambao wanatakiwa kusema, ambao ndio wawakilishi wa serikali makao makuu, kwa kuanzia mabalozi, hawasemi, panaonekana pana shida. Na tatizo hili limekuwa kubwa kiasi kwamba nikitaka kukwambia tu mwandishi wa habari uzunguke kwenye hiki kijiji urekodi matukio ambayo yamekuwa yakiendelea katika kijiji hiki ya mauaji, ya unyanyasaji katika kijiji kimoja tu cha Mbomai ni mengi ya kutisha na ya kuogopesha, lakini yanaendelea kwa sababu kuna uwezekano mkubwa vyombo stahiki havifanyi wajibu wake. Kwa hiyo raia wanaamua aidha kuchukua hatua mkononi au wanalipa visasi. Sasa sisi tuliombe jeshi la polisi likiongozwa na serikali kwamba sisi kama watu wa Rombo tunahitaji jicho la ziada, tunahitaji operation maalum Rombo, kwa sababu hatua tulikofika ni hatua tunaishi kama wanyama. Watu siku hizi hapa kama kijiji cha Mbomai, watu saa 12 kila mtu yuko ndani. Watu wanaogopa kwa sababu utasikia story, kuna fulani amemchinja fulani shingo, huyu amemchimbia ndugu yake, amemchimbia chini, huyu amemuua hivi. Kwa hiyo swala la uwajibikaji ni swala la msingi sana, na sisi kama raia tunaweza kutoa ushirikiano kama tutaonyeshwa utayari wa serikali pamoja na wawakilishi wake kwenye maeneo yetu kwamba wanataka kupambana na masuala yanayoendelea katika jamii yetu. Isitokee kwamba kuna baadhi ya viongozi wanakuwa wanawatisha raia. Kwa mfano, mimi nimekuwa mtu wa kupaza sauti toka tukio hili nimesikia limetokea, lakini napigiwa simu na viongozi ambao ni wawakilishi wa serikali, tena wawakilishi wa rais, wananipigia simu kuniambia acha siasa. Lakini swala la Beatrice halikuwa na siasa. Swala la Beatrice halihusishi siasa. Beatrice hakuwa mwanasiasa. Kwa hiyo swala la watu kuhofia wao wameshindwa kufanya wajibu wao, wanapiga simu kusema tuache siasa. Mimi nadhani hayo ni matishio, na sisi kama raia tusitishiwe wala kuogopa kwamba fulani atanionaje ninapotoa taarifa. Yaani tusiogope tutaulizwaje kwa sababu tumetoa taarifa sahihi. Hiki kijiji kimekuwa kikitishwa na baadhi ya watu kwa kulinda watu wao, kwamba wewe kwa nini umeenda kusema hivi, wewe kwa nini umetoa taarifa hii. Mimi nadhani ifike mahali serikali ukipitia chini ya wizara husika watume jopo lao hapa. Wananchi wanahitaji kupona, wananchi wa Rombo wanahitaji kuponywa majeraha. Majeraha ya watu walionyanyasika katika wilaya ya Rombo ni makubwa. Tunaomba sana serikali iangalie swala hili kwa jicho la tatu. Binafsi tu niseme kwamba sina uhakika kama swala hili lilifanyiwa kazi kadri ilivyotakiwa, na ndio maana mimi binafsi baada ya kuona kwamba hakuna kinachofanyika, cha kwanza niliwashirikisha ndugu wazungumze na vyombo vya habari, tukiamini watawala wetu wataona taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari ili wa act. Lakini hata baada ya taarifa za kusambaa za mitandao za vyombo vya habari hakukuwa na jitihada binafsi za kushughulikia swala hili. Ndipo tulipoamua kupeleka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo baada ya kupeleka kwenye vyombo vya kijamii ndipo tulipoanza kusikia makao makuu Dodoma wanatoa maelekezo. Kwa hiyo kiufupi, kiukweli hili jambo kuna namna ambavyo kulikuwa kuna uzembe mwingi, lakini hatujui kama limefanyika kwa maksudi au ni bahati mbaya. Na inawezekana hii ikawa ni fundisho kwetu na kwa ambao tunawatuhumu leo hii. Ni sehemu ya kujirekebisha, inaweza ikawa ni mwanzo wa marekebisho ya makosa. Kwa hiyo mimi niwaombe wote wanaohusika tunaowalalamikia, malalamiko ni mengi, lakini ninaamini kama watasikia wanaweza kuchukua hatua na kuhakikisha ya kwamba malalamiko ya wananchi hawa wa Rombo, hasa kijiji cha Mbomai tarafa ya Tarakea, wanakuja wazungumze nao, watu waseme ya moyoni. Sawa sawa. Sisi tunaiomba serikali sana ijitoe kwa staili hiyo. Wakifanya operation maalum, sisi kama wananchi ninaamini tutajitoa, tutawapa ushirikiano wa kutosha, na yote ambayo tunafikiri ni madukuduku tutayatoa ili tuweze kupona sisi na serikali iweze kutuongoza pia vizuri.
Lakini swala hili linahusishwa zaidi na viongozi kwamba huenda kuna urafiki fulani uliopo kati ya huyu muuaji pamoja, ndio maana ikachelewa kiasi hiki, lakini baadaye watu tumeona wakikanusha kwenye vyombo vya habari kwamba hatuna nani. Sasa nguvu iliyoko nyuma ya huyu mtu ni nini?
Binafsi hata mimi hizo taarifa nilizisikia kama nyewe mlivyozisikia, na bahati nzuri kiongozi wetu alitoka hadharani na akakanusha kwamba aliyefanya tukio hilo hamfahamu, na sisi kwa sababu tunaamini katika taarifa, sisi tumelichukua hivyo. Kwa hiyo kama mtu amekanusha kwamba hana ukaribu na huyo mtu, basi hatuna budi kuamini hivyo, lakini tunaamini kuna vyombo ambavyo vina uwezo wa kufanya kazi zaidi ya namna sisi tunavyoweza kufanya. Kwa hiyo tunajua kwamba mamlaka inatusikiliza, mamlaka inaona na inaweza kuchukua hatua zaidi kuendelea kufuatilia haya mambo ili isitokee tena wakati mwingine kwa mtu mwingine.
Kama kiongozi wa wananchi aliyefika hapa, ni kweli huenda hana uhusiano, lakini mbona hatujaona jitihada hizo?
Kwa kweli sasa hiyo mngemuuliza mwenyewe ni kwa nini hajafanya hizo jitihada.
Nyie ndio wananchi wa hapa.
Sasa siwezi kumsemea kiongozi ambaye yeye anajua ni mwakilishi wa wananchi alafu hajafanya. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia. Alitakiwa yeye mwenyewe ndo azungumze kwa nini au amefanya nini mpaka hapa tulikofika. Lakini kama hajasema, basi mimi siwezi kusema kwa nini hakufanya.
Katika hili jeshi la polisi kuna haja ya wao kujitafakari juu ya matukio haya?
Ndiyo, wana haja ya kujitafakari, lakini pia wana nafasi kubwa kwa sababu tunajua wao ni watu wenye weledi, lakini vile vile ni watu ambao wana mbinu mbalimbali, wana uwezo wa kufanya kazi na wananchi kwa karibu. Waamue kuonyesha ushirikiano kwa wananchi na wananchi watakuwa sehemu yao. Maeneo mengi yaliyofanikiwa ni kwamba polisi wamekuwa sehemu ya jamii na jamii ni sehemu ya polisi. Tutakapokubali kufanya hivyo tutafanikiwa. Lakini polisi isijiweke kama polisi alafu raia wabaki kama raia. Tunatakiwa tuishi kama wamoja. Kukiwa na lolote tunaweza kupeana taarifa. Lakini kama tutakuwa tumeweka tu sisi kazi yetu polisi ni kwenda kukamata penye uhalifu peke yake, hatutatenda haki.
Tuliambiwa naye huyu mtuhumiwa amefariki kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi kwamba alikunywa sumu. Lakini kwa sababu akili imepewa nafasi ya kufikiri, pia tunaweza tukafikiri alitoka hapa akaenda Rombo, akaenda Ngorongoro, tunaambiwa alikunywa sumu na vitu kama hivyo. Tunajua sumu ukinywa unaweza ukafa muda huo. Sasa hii sumu ya namna hii sijui kidogo iwe inakutafakarisha kwa kiasi gani kama mwananchi wa kawaida, kwa sababu tumepewa nafasi ya kufikiria na kuipa nafasi ya akili kuwaza.
Ni kweli inatafakarisha, lakini sasa kwa sababu waliompokea, kwa sababu toka anakamatwa alikuwa chini ya chombo ambacho sisi tunaamini ni chombo salama. Sisi kama wananchi tunaamini chombo ambacho ni jeshi la polisi, tunaamini ni chombo salama, na raia anapokamatwa chini ya polisi tunaamini yuko salama. Kwa hiyo walipokuja naye mpaka wakaamua kumpeleka hospitali, yawezekana kuna namna waliona hali yake au nini, lakini kilichojiri hospitali sasa hapo maana yake ni taarifa ya madaktari. Swala la sumu ya aina gani amekunywa, sumu hiyo ilimwathiri kwa kiasi gani na iliweza kukaa muda gani mwilini mpaka ikamuua, naamini ndio maana nikasema mwanzo kwamba kama capacity ya hapa imeshindikana, ninaamini zipo mamlaka ambazo zina uwezo wa kufanya kazi na kugundua kweli ni kwa nini hiki kitu kilitokea kwa staili hiyo. Ndio.
Na itakuwa mwisho na mwisho kabisa. Huyu bwana amefanya matukio mengi, kuua nguruwe, kufanya hivyo na nini. Hizi taarifa zilikuwa hazifiki polisi, na nyie kama rafiki yenu mlikuwa mnamsaidiaje?
Binafsi sikuwahi kujua hizi taarifa za kiunyanyasaji na sikuwahi kupata taarifa yoyote kuhusiana na mambo aliyokuwa anapitia, na ninafikiri ni kwa sababu jamii yetu imekuwa na kasumba ya hasa mambo yanapokuwa ya kimahusiano, imekuwa wakibaki nayo wenyewe, na ndio maana utaona mara nyingi hata kama alikuwa ananyanyasika, sio kila jirani anajua kwamba aliwahi kunyanyaswa na huyu mtu. Hayo ni mambo ya kifamilia na mambo ya kimahusiano. Kwa hiyo hata mimi kupata taarifa kwamba aliwahi kunyanyasika hapo kabla ya kudhurika sikuwahi kujua kwa kweli. Kwa hiyo nadhani labda wale ambao ni wa familia kabisa waliwahi kuyajua haya, lakini mimi binafsi sikuwa nimepokea taarifa zozote.
Hajawahi kukushirikisha jambo lolote?
Hapana, hapana.
Na baada ya yeye kufariki umesikia sasa mengi?
Ni mengi sana yanaendelea, yalisemwa na yanaendelea kusemwa hapa kijijini.
Wakati masuala sasa ya wanawake tutayapambania kwa kiasi gani angalau mauaji haya yaishe, watu waendelee kubaki na amani hasa kwenye kijiji hiki?
Kwanza mimi naamini masuala ya wanawake yatatatuliwa kwa ushirikiano wa watu wote, sio wanaume tu, na tunaweza kushirikiana kwa sio wanaume wala wanawake, kwa sababu masuala ya unyanyasaji wakati mwingine ni ya wanawake, lakini kuna pia wanaume wanaonyanyasika. Kwa hiyo masuala ya unyanyasaji wa kijinsia yapo pande zote. Mimi ninatamani wizara husika Kama itaweza ifanye operation maalum ya kutafuta ni namna gani tunaweza kuijenga jamii ya Rombo, kuijengea uelewa wa kwamba sisi kama raia tunapaswa kuishi kama ndugu, awe mwanamke au mwanaume. Na swala la unyanyasaji, huwa mimi sipendi sana kuongea unyanyasaji wa wanawake kwa sababu kuna wakati unasikia habari za wanaume walionyanyasika mpaka unasikitika. Kwa hiyo mimi naomba tu mamlaka husika zinazotambua, hasa wizara, itutengenezee program maalum Rombo, watu waje wafundishwe unyenyekevu, watu wafundishwe kusamehe, watu waelekezwe ni namna gani ya kuchukua hatua kama umekosewa, utoe taarifa kwenye vyombo husika, uchukue, kuwe na yale madawati ya jinsia yapo, taarifa zote zinapelekwa kwenye dawati la jinsia ambalo linahusika moja kwa moja katika kutekeleza na kutetea haki za watu wanaonyanyasika kwa namna mbalimbali.
Ushauri wako kwa viongozi ambao wana madaraka ya kuamua nafasi za wananchi, kwa sababu wakati mwingine kama hivyo umesema unapambania swala la huyu mama rafiki yako, utasikia huyu naye kwa sababu tu wewe uliyekuwa mwanasiasa ama wewe ni mwanasiasa, unasema anataka nafasi, kumbe nia yako ni kumsaidia mtu. Ushauri wako kwa viongozi wenye dhamana ya kutoa haki kwa wananchi?
Ushauri wangu ni kwamba unajua, unapokuwa umepewa dhamana, wanasema ukishakosea ni vizuri ukachutama. Unapokuwa kiongozi, kwanza unatakiwa ujue kwamba una wajibu gani. Wajibu wa kuwajibika kwa wananchi wako unaowawakilisha, lakini pia kuwalinda wananchi ili wasivunjiwe amani yao. Kama tunavyoelekezwa siku zote na nchi kwamba hii nchi tunatakiwa kuilinda amani hii kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo mwakilishi yoyote wa serikali kokote anatakiwa kupambana kuhakikisha amani ya eneo husika analoliwakilisha inasimamiwa, inalindwa, na kama kuna changamoto yoyote ana uwezo wa kuwa karibu pia kujaribu kutafuta ni nini shida, na ana uwezo wa kutatua, kwa sababu tunaamini sana kwenye mamlaka kuna nguvu nyingi. Sawa sawa.